Rais wa Kenya Daktari William Ruto amekuwa na ziara ya kitaifa ya siku 3 kule nchini Marekani iliyomfanya akutane na mwenyeji wake Rais Joe Biden. Ni ziara ambayo imeibua mambo, na hii ni baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kutangaza kwamba sasa Kenya anaelekea kuwa ni mshirika wake mkuu asiye mwanachama wa NATO, kama ambavyo inaeleza taarifa hii, kabla tujaingia kwenye mjadala wenyewe.
Kenya inakuwa nchi ya kwanza kupata hadhi ya kuwa mshirika mkuu asiye mwanachama wa muungano wa NATO miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Rais Biden ametoa tamko hilo katika ikulu ya Marekani wakati akizungumza na mwenzake wa Kenya William Ruto ambaye yuko nchini humo kwa ziara ya kitaifa ya siku 3. Rais Biden amesema nchi hizo mbili za Kenya na Marekani zina changamoto sawa za kiusalama, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na makundi ya kigaidi ambayo ni tishio kwa usalama wa dunia. Kwa upande wake, Rais wa Kenya William Ruto amesema ushirikiano huo utainua mchango wa nchi yake katika kuimarisha amani hususan katika eneo la pembe ya Afrika. Rais Ruto pia amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kujitolea kuongoza ujumbe wa kimataifa wa kulinda amani na usalama nchini Haiti, wakati huu Marekani nayo ikiendelea kutoa msaada kwa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Wakati Kenya ikipata hadhi hiyo katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, nchi nyingine za Afrika ambazo pia ni washirika wakuu wa Marekani zisizo wanachama wa NATO ni Morocco, Misri na Tunisia. Hadhi ya mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO huwapa washirika wa kigeni fursa ya upendeleo wa kijeshi na kiuchumi kutoka kwa Marekani. Ziara ya kitaifa ya Rais Ruto nchini Marekani ni ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Afrika katika kipindi cha miaka 15 na inakuja wakati huu nchi za Urusi na China zikiwa zimeongeza ushawishi katika nchi za Afrika, hususan magharibi mwa bara hilo ambako kumekuwa kukishuhudiwa mapinduzi ya kijeshi. Victor Robert Wile, Azam News.
Je, ushirika huu kati ya Marekani na Kenya una maana gani? Ndicho ambacho kinatufanya tujadili hiki katika kipindi chako cha Chekeche. Na katika uchambuzi huu hapo baadaye natarajia kuungana na Thabiti Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimkakati, lakini katika awamu hii tuanze kwa kujadili na Edwin Okoth ambaye pia ni mwanahabari lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa. Edwin, karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana.
Awali ya yote, Wakenya wamepokeaje hili ambalo limebainishwa kati ya marais hawa baada ya kukutana huko nchini Marekani?
Kwanza kumepokelewa na kuna mseto wa fikra, kwa sababu kuna wale ambao wamefurahi kwa sababu wanaona kama tumepiga hatua kuwa karibu na kati ya nchi ambazo zimeendelea na pia zina uwezo wa kiuchumi. Kuna matarajio mengi kwa sababu kuna uwezekano wa kufanya ushirikiano wa kiuchumi na kufanya maendeleo na kupata pengine njia mbadala wa kufanya maendeleo tumekuwa tukizingatia China sana. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hatimaye tumepata pengine njia mbadala ambayo tunaweza tukapata maendeleo. Na kuna wale pia ambao wanaona kama Kenya inaweza ikawa inatumika vibaya kwa sababu tumekuwa kwenye mstari wa mbele sasa kupeleka wanajeshi ama maafisa wa polisi katika nchi ya Haiti, iwapo tena hapa nyumbani tuna matatizo ya kiusalama ambayo tunafaa kushughulikia. Kwa hivyo kuna mseto hapo wa mawazo, na kuna wale ambao wanaona kama kuna mazuri ambayo yanakuja, kuna matarajio makubwa zaidi. Pengine katika siku ambazo zitafuata tutajua kwa undani kwamba lipi limetokea na tumepata kiasi gani na mazuri yako wapi kwenye hiyo ziara.
Kwenye hili swala ambalo linaonekana linaleta mjadala mkubwa la ushirikiano kati ya Marekani na Kenya katika hii dhana inayotajwa kwamba atakuwa ni mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO. Hili ni swala ambalo moja kwa moja linahusiana na masuala ya ulinzi na usalama. Katika hili wachambuzi kwa ujumla wake wanaliangalia vipi?
Swala hilo haswa linaegemea sana upande wa usalama, na kwa uzuri wake ni kwamba Kenya ina matatizo yake ya kiusalama. Kuna sehemu za nchini ambayo shule zimefungwa kwa sababu ya vita vya jamii ama kuna tu ukosefu wa usalama katika upande wa bonde la Ufa. Kwa hivyo katika ushirikiano kama huu, Kenya inatarajia kwamba tutaweza kupata pengine usaidizi wa kivita ama kuonekana kama tutapata equipment, yani zile vifaa. Tayari tumepata katika hii ziara, kuna vifaa vya ambavyo vinasaidia kudumisha usalama.
ambayo tayari Kenya imepata. Kwa hivyo katika ushirikiano kama huu, kwa sababu Kenya haikui mwanachama wa NATO. Na pia kwa hivyo Kenya ikiwa pengine na shida ya kivita kutoka nje, Marekani haiwezi kaingilia moja kwa moja. Hilo lazima litokee wazi, kwa sababu kuwa mwanachama wa NATO na kuwa mwanachama wa NATO kwa namna hii ambayo Kenya imehusishwa haimaanishi kwamba tumekuwa wanachama wa NATO. Kuna ushirikiano wa kidiplomasia, kuna wa kiteknolojia, haswa katika upande wa kudumisha usalama. Kwa hivyo Kenya inaweza ikapata pengine kununua vifaa vya vita ambavyo nchi zingine ambazo hazijapata nafasi kama hii hawezi wakapewa nafasi hiyo. Kwa hivyo inaipa Kenya tu ile nafasi kubwa katika kupata teknolojia, mafunzo, vifaa vya kulinda usalama na mambo mengine kama hayo ya kushirikiana kidiplomasia na pia kibiashara. Kwa hivyo hapo ndio sasa Kenya inatarajia tutakuwa na mapato ama faida katika kuwa mwanachama kwa namna hii ambayo imekuwa.
Umegusia Okoth swala la Kenya kunufaika na ubia ama uswahiba kati yake na Marekani katika dhana ya masuala ya kiulinzi, ambapo tayari inatajwa Kenya ipo mbioni kupokea msaada wa silaha za kisasa za kivita ikiwemo helikopta pamoja na vifaru vya kijeshi. Katika dhana kama hii, kuna wanaoibua hoja kwamba inaweza ikatengeneza hofu hata kwa pengine nchi wanachama ambao Kenya yuko nao katika ukaribu, mathalan Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuona mwenzao mbona anaanza kuwa na silaha nzito na wakaanza kujiuliza kulikoni.
Naam, sidhani kama kuna haja ya kuuliza kulikoni kwa sasa, kwa sababu sio mara ya kwanza Kenya kushirikiana na Marekani haswa kuhusiana na mambo ya kudumisha usalama haswa katika maeneo haya, kwa sababu ukijua kwamba Kenya imekuwa ikisaidia katika kulinda ama kudumisha amani katika nchi ya demokrasia ya Kongo, yani DRC. Tumekuwa na wanajeshi wako huko, tumekuwa na wanajeshi Somalia kwa muda mrefu sana, na tumekuwa tukisaidia katika kudumisha usalama katika maeneo haya. Kwa hivyo Marekani naona Kenya kama mshirika mkuu katika kudumisha usalama katika maeneo haya haswa kanda ya Afrika Mashariki na maeneo mengine. Ujue pia kwamba Kenya imekuwa ikishirikiana hata na nchi kama Uingereza katika kusaidia kuleta ushirikiano ambapo wanajeshi wa Uingereza wanafanya tizi ama wanafanya mafunzo yao hapa Kenya na wanafanya mambo mengi katika eneo la Laikipia na Nanyuki. Kwa hivyo haya ni mashirikiano ya kawaida. Ni vile tu sasa Kenya imepewa hii nafasi, na pia kwamba tujue kwamba haijapewa nafasi hii, bado inaenda kujadiliwa Marekani. Ingawa tunajua kama rais mwenyewe amependekeza hivyo, kuna uwezekano kwamba itapita. Kwa hivyo ni nguvu ya kivita, I mean, nguvu ya kupata zanaa za kivita, mafunzo ya kivita, njia mingi za kudumisha usalama wake, na haifai kuwa inaweza kuleta mshtuko wote katika wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu haitarajiwi kwamba Kenya kuwa na nguvu kama hiyo itatumika kwa njia ambayo haifai katika wanachama wake. Kumbuka Afrika Mashariki kumekuwa na amani kwa muda mrefu na imekuwa mara chache sana kuwa na mtafaruku haswa katika upande wa pengine biashara kidogo, jamii za hapa na hapa, lakini ikifika upande huu ambapo sasa kuna kuwa na uwezo wa kivita na kuzitumia kwa njia ambazo hazifai, hilo jambo halijatokea kwa muda mrefu, na Marekani haina haja ya kusukuma ajenda kama hiyo, kwa sababu nchi zote za hizi za Afrika Mashariki tayari kuna demokrasia, na unajua demokrasia ndio kila ambacho Marekani mara nyingi wanasukumia sana. Kwa hivyo ukitoa Somalia nje, pengine ukiacha nchi zingine hizi, eneo hili halina matatizo mengi ambayo itahitaji fulani kutumika kwa njia fulani ili kusukuma ajenda ya kivita kwa namna yoyote.
Okoth, haya yanatokea wakati ambapo tunajua mabwana wakubwa wa dunia kila mmoja anatafuta ushawishi wake na nafasi ya kuweka mizizi katika bara la Afrika. Tunatambua China ana harakati zake ambazo anazifanya katika baadhi ya nchi, lakini pia Mrusi naye ana harakati zake au mikakati ambayo anaendelea kuifanya. Kuna wanaojiuliza kutokana na swali lililopita kwamba itakuwaje endapo pengine katika eneo hili la ukanda mwingine naye akasema, akashawishiwa akasema, ngoja na mimi nimpe nafasi pengine Mchina ama Mrusi aweke bezi yake ya kijeshi ama eneo lake akampa atengeneze mikakati yake ya kiulinzi, itatengeneza taswira namna gani ndani ya ukanda huu?
Ikifika hapo sasa itakuwa inatatiza kidogo, lakini ujue kwamba pia nchi hizi hazitaki kuonekana kwa picha hiyo. Nchi ambazo zinaendelea, tuseme China, Urusi ama Marekani, hawawezi taka, sidhani kama watataka kuonekana kwenye picha hiyo, lakini iwapo itatokea hivyo, na ni ngumu itakuwa hivyo kwa sababu itabidi Kenya ama huu ushirikiano wa Kenya na Marekani uonekane kama tishio kwanza kwa njia fulani, tishio kwa nchi jirani, tishio kwa wanachama wa Afrika Mashariki, tishio kwa nchi fulani za Afrika, ili nchi ambayo tena ambao wana uwezo wa kiuchumi, nchi ambazo zimeendelea kama hizo ambazo umetaja, wajaribu tena kutumia mbinu huo huo ili kusukuma ajenda kama hii ambayo pengine Marekani imesukuma nchini Kenya. Haijafika hapo na sitarajii wala itarajiwi itafika hapo, lakini ikiwa itafika hapo then tuna uwezekano kwamba mambo hayo yanaweza yakatokea. Lakini nataka ukumbuke kwamba Afrika Mashariki na sana sana Afrika kwa wakati huu, mambo ambayo yanapewa uzito sana ni ya kiuchumi tu, na mambo haya yote ambayo unayaona sasa yana uzito sana kiuchumi kuliko hata kivita au kiusalama. Kuonekana tu kwamba mimi ndio mwenzako na tunatembea safari hii ya kujiendeleza kiuchumi, kwa hivyo tunatembea na wewe kwa njia ambayo imejulikana na dunia nzima. Kwa hivyo hii ni ishara tu kwamba mimi niko nawe katika mambo ya kiuchumi na pia nakupea uwezo wa kujitunza kiusalama. Kwa hivyo wale ambao watataka kukuja na njia tofauti au kulipiza ama kufanya kama Amerika walivyofanya, watajaribu sana kutumia njia ya kiuchumi, kufanya biashara, kuendeleza mambo yao ya kibiashara. Na hiyo kwa maoni yangu ni kwamba Afrika Mashariki ama Kenya itanufaika zaidi, kwa sababu kama una wengi, wateja wakiwa wengi, basi ndio biashara inanoga.
Sawa sawa. Asante sana Edwin Okoth, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi wako katika awamu hii ya kwanza ya kipindi cha Chekeche, na nalazimika kuishia hapa ili ni kuache uendelee na majukumu yako mengine.
Asante sana.
Asante sana Edwin Okoth, yeye ni mwanahabari lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu katika sehemu ya pili ya Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na kama nilivyokujulisha awali kwamba tulikuwa naye Edwin Okoth, mchambuzi wa siasa za kimataifa na mwandishi wa habari ambaye tumelazimika kufanya naye katika awamu ya kwanza kutokana na kwamba yupo safarini na alitupa nafasi yake ili tujadili swala hili ambalo tunaliangalia la ushirikiano kati ya Marekani na Kenya, akitajwa kwamba Kenya sasa anaelekea kuwa ni mshirika mkuu wa Marekani nje ya ushirika wa wanachama wa NATO. Hii ina maana gani? Nilikwambia katika sehemu ya pili tutakuwa naye Thabiti Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimkakati. Thabiti, karibu sana.
Nashukuru sana brother.
Katika dhana ya kimkakati hiki kinachoelekea kufanyika, kwa sababu baada ya Rais Biden kutangaza hilo, tunaambiwa kwamba bunge la Congress ndio ambayo itakuwa na dhamana ya kupitisha sasa mpango huu, na itakapofanikiwa ina maana kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya 19 kupewa hadhi hii ya kuwa mshirika mkuu wa Marekani nje ya wanachama wa NATO.
Ndio.
Kimkakati mnaitazama vipi dhana hii na ushirika huu?
Kimkakati, yani hii alichoonyesha Rais Ruto, yani ndio maana halisi ya kile ambacho Wayahudi wanaita geopolitics, yani ni combination ya geopolitics na geoeconomics. Unajua duniani kila taifa linahitaji kulinda maslahi yake ambayo yatazifanya zile rasilimali zake ziwe na ushawishi duniani, yatafanya ushawishi wa majirani na udhaifu wa majirani huwafanye wao waonekane wakubwa kuliko wengine. Lakini pia hata ile tunasema mamlaka ya taifa husika hupimwa kutokana na mapungufu yaliyopo kwa wengine, kinaibuka kitu kinaitwa hegemony. Kwa hiyo alichokifanya Rais Ruto ni kwenda sasa kuifanya Kenya iwe na hegemony kamili Katika nchi za maziwa makuu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mtafiti wa muda mrefu wa geopolitics, kusema kweli ya Ruto inabidi apongezwe kwa sababu unapotaka kuifanya nchi yako iwe na hegemony katika eneo la ambalo wewe upo, na kama hakuna mtu anayeweza kukuzuia wewe kuwa na ile hegemony, sasa maneno yote tofauti na haya ninayoyasema mimi yatakuwa ni majungu. Na lakini tumwangalie Ruto pia. Tukimwangalia katika zile subjective quality, Ruto ni mtu wa namna gani? Ruto ni mfanyabiashara mkubwa ambaye kabla hajawa rais alifanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo anajua kwamba sasa hivi hauwezi ukafanikiwa kwa kufanya uchechemuzi kwa maana ya advocacy, ila ili ufanikiwe katika ulimwengu wa leo wa geopolitics ni lazima ufanye lobbying. Kwa hiyo aliona kwamba Marekani wamepunguza ushawishi katika bara la Afrika, na aliona kwamba mataifa mengi ya Afrika yameipenda sana buffet ya China, Uturuki na nchi kadhaa za Kiarabu. Hilo aliliona kama ni changamoto ambayo yeye akiitumia itakuwa kama fursa, kwa sababu ikumbuke China, Kenya na Marekani wana mahusiano ya ulinzi na usalama kwa miaka takriban 60. Kenya amekuwa ni mshirika mkubwa wa kuleta utulivu katika Afrika Mashariki dhidi ya wale majirani zake ambao ni wakorofi kwa muda mwingi kama Somalia, vile vikundi vya ISIS, Al-Shabaab, Sudan. Kenya amekuwa ni sehemu kubwa ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo peke yake kwa taifa la Kenya iliipa nafasi pekee kwa Marekani. Ruto alichokuja kukifanya kwanza ni kutambua hilo, ambao kwangu mimi hiyo ni brevity, lakini kutumia ule ufahamu wake wa kwamba mimi ni statesman ambaye ni operative kuliko mwanasiasa. Unaweza ukamwona kwao analaumiwa sana, lakini nje ya nchi anawaka sana. Ameweza kuona Marekani imejitahidi sana kutufanya sisi nchi za Afrika kuwa na nafasi mpaka katika G20. Yaani sasa hivi African Union ni member katika G20 kwa sababu ya Marekani. Ukiangalia sasa hivi tuna mpaka forum katika World Bank, tumepata special seats katika IMF. Hiyo yote ni backing ya Marekani, lakini sisi hatujaonesha kumsupport Marekani hasa katika vita vya Ukraine na hasa katika vita, yani katika msimamo wake na Israel katika Gaza. Afrika tumemwacha Marekani. Ruto peke yake amefanya hivyo. Ruto ni sehemu ya shirikisho la ulinzi la Ukraine ambalo kwa pamoja linawapa silaha Ukraine ili waweze kukabiliana na Urusi. Ruto, Kenya ni mwanachama. Msimamo wa Ruto dhidi ya Marekani, Israel kwa maana ya Gaza umeonekana wazi, yuko upande wao. Sasa ukishafanya kitu kama hiko katika hatua ambayo Marekani yupo sasa hivi ya kuonekana kwamba anapoteza ule ushawishi wake aliokuwa nao Afrika, kwa maana yeye alikuwa ni msimamizi wa global order, lakini anafukuzwa na nchi kama Niger, na wamesema Septemba mwaka huu anaondoka. Hebu imagine mtu kutoka msimamizi wa nidhamu ya dunia, kutoka msimamizi wa balance of power, lakini Niger wanakuambia hatukutaki. Kwa hiyo sasa afanye nini? Lazima atafute strategic partner katika kusini mwa jangwa la Sahara ambaye atampa kila kitu ikiwemo zana za kivita za kisasa, atampa pesa nyingi kuimarisha jeshi na polisi, lakini kwa upande huo huo atakuwa ni mshirika mkubwa kuhakikisha kwamba ushawishi katika maziwa makuu na maeneo mengine ya Afrika hayaharibiki. Na ikizingatiwa Marekani amewekeza katika Lobito Corridor, anajenga reli ndefu kutokea Angola inapita DRC mpaka Zambia kwa sababu ya kupitisha yale madini ya kimkakati. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mshirika mkubwa sana wa ulinzi na usalama ili kulifanikisha hilo. Sasa hiyo subjective quality ya Ruto inaondoa zile objective quality zake, kwamba dunia ilikuwa inamuona Ruto kama ni mtu ambaye hafai kwa sababu alishashtakiwa ICC kwa makosa ya haki za binadamu. Lakini kutokana na hizi subjective quality, ile objective sasa wao wanamuonaje? Wanamuona kama mtu makini, kwa sababu haya mataifa ya wenzetu ili wakuamini kukupa silaha kubwa ambazo wanaenda kuzipata sasa hivi kutoka Marekani, lazima uthibitishe kwao kwamba wewe ni mwanaharamu. Unajua, wakati mwingine ili uweze kulinda zile tunu, zile values, ni lazima utumie nguvu na uonyeshe kwao kwamba hilo umeshawahi kuliprove, kwa sababu sifa ya kuwa tu mwema peke yake haiwatoshi wazungu kuamini. Lazima uonyeshe kwamba pia una capacity za kutumia power.
Una upande mwingine.
Kwa hiyo hiyo Ruto imempa sifa kubwa sana.
Wakati ukimtazama katika dhana hiyo, rais wa Kenya na Kenya kwa ujumla na hii nafasi ambayo wanaipata katika dhana hiyo ya kimkakati kama ambavyo umeanza nayo, Hili haliwezi kutengeneza mshtuko kwa washindani ambao ni watu ambao wanavutana na Marekani katika masuala ya kutengeneza mikakati na fursa wanazoziona wazitumie kwa namna gani? Hapa tunamwongelea mtu kama China, mtu kama Urusi ambaye hayuko mbali na ukanda huu wa Sahara ambako sasa Marekani anaona ni sehemu yake ya kutupia jicho.
Lazima ilete mshtuko kwa sababu katika dunia ya leo mataifa yote makubwa yalikuwa yanaiangalia Afrika katika namna kwamba ina matatizo ambayo yanahitaji ufumbuzi. Lakini ukiangalia wao waliichukulia Afrika katika minajili isiyo sawa, tofauti na Marekani. Marekani waliiangalia Afrika kama ni taifa ambalo limeamka. Hicho kitu hata ukifuatilia, ukifanya geopolitical research unaona kwamba wameona hawa watu wameshaamka. Wameiona Afrika ina madini mengi na ya kimkakati, lakini kubwa zaidi ina vijana. Sasa hiyo yote kwao wanaona kuna haja ya kuwa na maushirikiano ya usawa na Afrika. Kilichofanyika kwa Kenya kuitwa Major Non-NATO Ally, ambayo ni miongoni mwa nchi 19 tu duniani ambazo Marekani amezidesignate hivyo. Hiyo inaonyesha picha kubwa sana kwao kwamba sasa tunataka mahusiano ambayo yatakuwa ni mahusiano ya haki. Sasa namna hiyo unaenda kuwafanya wale ambao of course kama Mrusi, Mchina, Waturuki na Waarabu kuanza sasa kuiangalia Marekani kwa jicho la pili. Sasa huyu jamaa anarudi Afrika, anataka kumbe kurudisha influence Afrika kwa kutumia mashirikiano yaliyo sawa. Sasa hiyo inaweza ikabenefit na mataifa mengine ambayo kwa namna moja au nyingine ile mikopo isiyolipika kutoka China ilishakuwa ni mizigo, misaada ambayo ina masharti mengi kutoka Urusi ambayo mengi ni kuachia hata maeneo muhimu sana ya nchi kiusalama yaanze kufikiriwa tena. Kwa hiyo lazima watashtuka na wataona hili ni tatizo. Na Marekani ni mjanja sana. Balozi wa Marekani ya Kenya ni Meg Whitman ambaye ndo alikuwa CEO wa makampuni makubwa ikiwemo eBay na Hewlett Packard. Na sasa hivi HP wameinvest Kenya, inaenda kuwa ni savana, hiyo Silicon Savannah ya Afrika. Sasa pamoja na kwamba Kenya ni media hub ya Afrika, inaenda kuwa ni technological hub ya Afrika. Maana yake sasa hata usalama wa Afrika utaanzia Kenya. Kwa hiyo mimi Kenya kuwa hegemony wa East Africa kwangu mimi nampongeza sana Ruto. Of course kwetu sisi, mimi nilikuwa kama Mtanzania naweza kusema it's a painful prejudice. Unajua mtu akiwa hegemony huwezi kumtoa mpaka upigane naye. Kwa hiyo sasa kuwa hegemony Kenya, kusema ukweli ni bao moja kubwa sana.
Kuna kawivu fulani hivi.
Yani lazima usikie wivu of course.
Sawa sawa, Thabiti. Sasa katika mazingira kama haya nilimuuliza Okoth kwamba itakuwaje kama Kenya anapata hiyo fursa ya ushirika wa karibu na Marekani ambapo miongoni mwa vifurushi atakavyovipata kuna misaada ya silaha za kisasa ambazo atazipata mpaka mafunzo ya kijeshi.
Ndio.
Itakuwaje katika majirani zake na wenyewe wakaona kama mwenzetu anakimbilia fursa kama hii, na ikatokea kuna ushawishi mwingine mkubwa, mfano kama Mchina akaja katika eneo hili la ukanda naye akamshawishi mwanachama yoyote naye akatengeneza hata kituo cha kijeshi, kitatengeneza picha gani hapa?
Sasa unajua Waswahili wana msemo wanasema vyuma vinanoana vyenyewe kwa vyenyewe. Kama mwanachama mwingine wa nchi hizi za maziwa makuu ataona sasa naye awe karibu na Mchina au Mrusi katika maeneo ya kijeshi, maana yake sasa hilo litakuwa ni mgogoro wa kijiopolitiki, ile classic geopolitics kati ya Marekani na yule partner mwingine ambao wanaweza wakapimana ubavu. Unajua sisi hizi nchi za Afrika kisayansi kabisa tupo katika behewa la mwisho la treni ya maendeleo, it's a prebellic, yani kule wagon ya mwisho katika ile prebellic train ambapo hatuna uwezo sisi hata wa kupigana vita vya wenyewe kwa yani wenyewe kwa wenyewe, nchi na nchi, bado uchumi wetu haujaruhusu, na tukijaribu hivyo inaweza ikalichukua taifa hata miaka 40 kurudi tena pale lilipokuwa. Na ndio maana unaweza ukaona hata DRC ana struggle na waasi tu, kikundi kidogo tu kinampa tabu, uwezo bado hatujawa nao. Sasa katika hali ya kawaida, mmoja anapokuwa na power kama Kenya, unaweza ukaiona inapelekea unyonge kwa member state wengine, lakini solution, kwa sababu hawa mabeberu ingawa tunaweza tukawaona kwamba wana tabia kukasirikiana, ni maslahi yao tu, lakini mioyoni wanapendana. Mimi sioni taifa lingine haya makubwa sasa likimtafuta mshirika mwingine ili limpe nguvu, kwa sababu hiyo sasa itakuwa ni kama kuingilia sphere mwingine ambayo inaweza ikapelekea migogoro baina yao na wao. Lakini mimi tunachotaka kusema ni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikatokea.
Okay.
Yes.
Kuna neno nilikopi kutoka kwako kwamba hiki anachokipata Mkenya kinaweza ikatengeneza unyonge pengine kwa majirani zake.
Ndio.
Baadhi ya watu wanatengeneza hofu kwamba Haiwezi ikatengeneza mazingira ambayo hata mathalan Kenya si yuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Nchi wanachama wanafikiria nini kuona mwenzao anapewa silaha za kisasa, mafunzo ya taifa kama Marekani katika masuala ya ulinzi na usalama na jeshi kwa ujumla?
Kwanza jumuiya inayo itifaki ya ulinzi wa pamoja, East African Community Protocol, katika wenyewe wanasema si Joint Defense and Security, ambayo inaenda katika mafunzo na kila kitu inayo. Changamoto iliyopo, Kenya alishaonekana hata kile kipindi mwanzo kabisa Ruto alipelekaga wanajeshi yeye kwenda kukabiliana na jamaa wa DRC, wale waasi. Lakini unaweza ukaona hata Haiti ilivyokuwa kwenye matatizo, simu ya kwanza ambayo Biden aliipiga, alimpigia Ruto, Ruto akapeleka polisi 1000 Haiti.
M23.
Kwa hiyo mwenzetu tayari alishajitengenezea mazingira ya kuonekana kwamba yeye anastahili kupewa funguo ya ghala la silaha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na funguo kaipata, kwa sababu sioni Congress ikikataa kutokana na hali ilivyo kwa Marekani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo Congress watapitisha. Sasa hiyo italeta hofu, lakini italeta hofu ambayo tutakuwa na manunguniko ambayo mimi sasa nitatafsiri kama majungu, kwa sababu wakati Kenya wanakuwa na hegemony, sisi hatukuweza kuwazuia. Yani hapa nafikiria Kiyahudi kabisa. Yani ndio maana Wayahudi huwa Yani no, yani nafikiria Kiyahudi kwamba kama mimi nakuwa mkubwa haukunizuia, unakujaje kunilaumu wakati nishakuwa mkubwa?
Umejivika kofia Uyahudi. Naomba umalizie hoja yako.
Kwa hiyo naona kabisa hatutakuwa na hoja za msingi, kwa sababu uwezo wa kumfanya asiwe mkubwa hatutakuwa nao kwa namna yoyote. Na bahati nzuri nadhani pia sisi tuna mashirikiano ambayo hayatakuwa yana ugomvi ugomvi, na pengine anaweza akawa pia ni msaada mkubwa kama anavyopeleka kwa ISIS na Al-Shabaab. Pia Kenya anaweza akawa pia ni msaada mkubwa kwa DRC. Sasa atakuwa na uwezo. Nimeona polisi wamepewa takriban milioni 900 Kenya shillings. Nimeona kuna helicopter wameambiwa watapewa, wamesign juzi za kisasa kabisa, kuna vifaru, magari ya deraya, lakini kuna zile sophisticated weapons, wenyewe wanasema multi layered surface nani, land to surface zile missiles.
Vifaru.
Sasa inaweza ikaipita hata Ethiopia ambayo katika eneo la maziwa makuu Ethiopia walionekana wao ndio wanatumia sana katika budget. Kwa hiyo naona Nashukuru sana.
Thabiti. Nikushukuru sana kwa uchambuzi wako. Najua hii hoja ina mambo mengi, lakini angalau kwa uchambuzi tumemsaidia mtazamaji kwa hoja zote ambazo tumezisikia kuelewa nini ambacho kinaweza kikaendelea na kutafsirika katika ushirika huu ambao Marekani ameutangaza. Ni uamuzi wa Rais Joe Biden kusema kwamba sasa Kenya anaenda kuwa ni mshirika wake mkuu asiye mwanachama wa NATO, na endapo bunge la Congress la Marekani litapitisha mpango huo, Kenya itakuwa ni nchi ya 19. Wachambuzi wetu wote wawili wanatuambia kwamba hakuna haja ya kutengeneza wasiwasi, pengine swala la muda litatuonyesha nini ambacho kinaweza kikafanyika kwa ndani yake. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu. Nimekuwa naye Thabiti Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimkakati. Asante sana Thabiti.
Nashukuru sana brother.
Lakini pia awali nimekuwa naye Edwin Okoth, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye tulikuwa naye katika sehemu ya kwanza akiwa safarini, na ndio maana tukaweza kurejea naye katika sehemu ya pili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, endelea kuifuatilia Chekeche kwa uchambuzi zaidi mwingine.